Neema Selemani ndilo jina langu. Siku ya Jumatano, siku tulivu kabisa, naamini kuwa umeianza vyema pia huko ulipo. Na kama kawaida kutoka mitandaoni hii leo, tuanze na hii hapa kubwa ya siku ya jana ambayo wengi iliwakuta hasa wale watumiaji wa mitandao ya kijamii, na hii hasa ilikuwa ni kuhusiana na majira ya asubuhi. Mtandao wa WhatsApp ulikuwa umekata, haukuwa ukifanya kazi, na wengi najua walikuwa wakihangaika kuangalia kama bando zao zipo ama zimekata, ila kikubwa ni kwamba WhatsApp wenyewe ndio walikuwa wana matatizo, japokuwa hawajasema hasa ilikuwa shida nini, ila wameomba radhi kutokana na swala hilo ambalo lilitokea.
Kuna watu kununua bana mara mbili.
Mara mbili au tatu wameshapiga simu
Mara mbili.
Mimi
kwenye makampuni.
Vipi?
kidogo nitupe simu yangu niivunje, yani.
Sasa
Umeona sasa namna ambavyo maisha ni magumu bila hii mitandao ya kijamii.
jana kulikuwa kuna kipimo cha
Kuna uraibu.
Changamoto kubwa.
uvumilivu.
Na kuna uraibu.
Kama kabisa. Na kila mtandao una umuhimu wake, kwa sababu ungeweza kwenda kutumia Instagram, lakini kuna WhatsApp ambayo ina namba zako nyingi zaidi.
Galacha akasema simu yake labda ni mbovu ni.
Na hivi anakaa kule nani hii, kwa hiyo akajua kabisa mtandao hakuna.
Kibao huko.
Na hii si mara ya kwanza
Lakini umeleta hasara kubwa. Kuna hasara kubwa sana. Sisi unajua mtu anaweza kufikia tu mawasiliano, lakini kuna watu wamepata hasara za
Wanafanya biashara.
Wanafanya biashara.
fedha nyingi sana kwa sababu ya biashara.
Na hii sio mara ya kwanza. Kuna kipindi pia mtandao, lakini kipindi kile ulikuwa umeshuka. Nakumbuka hata status picha zilikuwa hazipandishwi, ila unapandisha tu maneno kama unaweza kuandika. Lakini kwa jana ulikuwa umekata kabisa, hakuna chochote kinachoenda.
Au wanakwambia si
Na hiyo siku unayozungumzia haikuwa WhatsApp tu, ilikuwa pia Instagram na Facebook, yote inayomilikiwa na Meta.
Na ilichukua muda mrefu. Sawa, sasa tukiangalia kwa haraka jinsi gani hiki kitu huenda kiliwaathiri wengi, na kupitia mitandao yetu, kurasa za mitandao ya kijamii tumeandika pia una uwezo kukaa muda gani bila mtandao? Maana hapo sasa ndo tunakuja kukutana na uraibu wa mitandao. Tuangalie kwanza hii takwimu inaonyesha matumizi ya mtandao. Hii ni moja kati ya takwimu ambazo zinapatikana mtandaoni zikionyesha matumizi ya mtandao jinsi yalivyo. Hapa tukiangalia mtandao unaoongoza kutokana na chati hii ni Facebook. Facebook ndio ina watu wengi zaidi ikifuatiwa na YouTube.
Bilioni 2 hiyo.
Hiyo ni bilioni 2. Alafu inafuatiwa na YouTube, inafuatiwa na WhatsApp, TikTok, Instagram, Netflix na hizo BitTorrent na hizi nyingine za kudownload, Google Play, Telegram, hizo kwa ajili ya mawasiliano pia zipo. Hapa chini most accessed social media, hizo ni top 10. Hapa kuna Facebook, WhatsApp. Kwa hiyo tunaona jinsi gani hii mitandao inatumika zaidi na ina watu zaidi. Na jana pia kuna taarifa ambayo ilitoka mtandaoni ikionyesha hata nchini Tanzania watumiaji wa mitandao ama hizi bando za internet imeongezeka kutoka milioni 29.1 mwezi Juni mpaka kufikia Septemba ni milioni 31.1. Kwa hiyo wanaendelea kuongezeka.
Kumbe TikTok inapanda eh?
TikTok inapata wafuasi wengi, inafanya vizuri. Sasa tuangalie hii sauti ya mtaalamu wa masuala ya mitandao. Huenda tukapata kitu asubuhi hii ya leo kwamba ni dalili gani zinaweza kukufanya ujue kwamba sasa mimi ni raibu wa mitandao ya kijamii, lakini vitu gani ambavyo unaweza kufanya ili kuondokana na huo uraibu.
Social media imekuwa ina cause addiction kwa watu wa marika tofauti, na hii inatokana na kwamba watu wengi wamekuwa na ile hali ya upweke. Matokeo yake sasa wanakuta muda wa kuwa social na watu, kuzungumza kama ilivyo zamani kabla social media hazijakuja, unakuwa uko mdogo, na hatimaye sasa watu hawa wanajikuta kwamba anavyokuwa kwenye social media anazungumza na watu anayewajua na asiyewajua, kwake ni kitu cha furaha na inakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamsaidia yeye kuendelea kuwa entertained. Mtu utajuaje kwamba umekuwa na addiction ya social media? Kwanza umeamka tu unataka kuangalia message yako gani imeingia, unafungua fungua huko na browse through, kutumia muda mrefu sana. Ukiwa unafanya hivyo, unajijua makusudi kabisa social media inakuwa tayari umeshakuwa addicted nayo. Kuna wale ambao wanapenda kutafuta wenza wao kupitia social media, lakini kuna wale watu ambao wanapenda kucheza games mbalimbali. Kimsingi kumekuwa tukishauri kwamba lazima ujipe break katika hivi vitu, upate ample time ya kuweza kujiengage na watu katika ile watu real life, watu ambao uko nao hapa na pale, kwa sababu kuna changamoto nyingi zinaweza zikakukumba kwenye social media unapotumia muda mrefu kule.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakukuta, unaweza ukakaa kwenye social media kwa muda mrefu ukajikuta umeingia mikononi mwa wahalifu mtandao, matapeli mtandao ambao wanapatikana kwenye hizo social media platform. Sasa nini tunashauri watu wafanye? Mara nyingi huwa tunawaambia, ingawa hii wengi wanaweza akaiona ni ngumu, lakini ukiona kwamba umeshaanza kuwa na signs za kuwa addicted na social media, unashindwa kufanya kazi zako vizuri, unakuwa hivi na vile, kwanza kabisa unatakiwa set limit ya muda wa muda gani ama kwa wakati gani ama ni time frame gani ambayo umejiwekea ya wewe kuwa katika social media platform. Ukiona kwamba hilo pia kuwa ngumu, basi unaweza ukaenda kwenye option ya pili ambayo ni kudisable zile notification. Kinachopelekea mtu anajiingiza kwenye social media ni pale anapokuwa amesha enable zile notification, zinapokuja sasa anakuta inamshawishi kubonyeza kujua nini kinaendelea. Lakini kitu kingine ukiona pia na una disable notification lakini bado addiction inakusumbua ya social media, huwa tunawashauri watu wa delete hizo app kwenye simu. Najua hili ni gumu na wengi wanaweza wakahisi kwamba sasa nikianza kudelete app za social media inakuwa vipi, lakini jambo ambalo linawezekana. Kimsingi haya yote lazima yaanze katika ngazi ya mtu binafsi, kuji fine tune wewe mwenyewe kuweza kufikia malengo ya kujiweka si tu salama, lakini vile vile kujiondoa kwenye changamoto za addiction ya haya masuala ya social media.
Haya, kama kuna mtu mundani anaweza ku delete application yoyote ama Instagram ama WhatsApp. Eliza, najua hauwezi, kwa hiyo huwezi kuniambia chochote.
Mimi naweza na nimeshaweza, nishafanya hivyo, ila nataka kumwambia mtaalam kwamba kudelete sio suluhisho, kwa sababu kuna uwezo wa kuirudisha tena. Nisha delete siku moja, nimevumilia, kesho nimeirudisha. Wewe bado wewe una install tena eh.
Unaona maisha yaendi. Maisha yaendi bila
Kwa hiyo unaweza kudelete yangu ya delete, nataka nikae wiki nzima bila Instagram.
Sasa
Unakaa siku ya kwanza una pagumu. Unasema ah, mi kazi yangu bwana inanifanya natakiwa niwe kwenye mitandao, unajipa moyo, unairudisha.
Ila mimi nimewahi kufuta application na ilinisaidia.
Eh,
Kwa hiyo pia inasaidia.
Ya, hata mimi mwenyewe imenisaidia. Mimi kwa mfano mimi Facebook situmii. Na ilianza hivyo hivyo nikasema imenizidi nikaitoa, sija mpaka leo sijairudisha.
Kwa inasaidia.
au kuna mtu alitokea.
Situmii. Hapana, situmii. Ni maamuzi na ni kuamua kujinyima yani.
kujinyima.
Haya, sawa. Hayo ni masuala ya mtandao. Kwa hiyo unaweza ukayachukua hayo na ukayafanyia kazi ikakusaidia pia kwa ajili ya mental health, afya ya akili.